Vita vya Urusi na Ukraine, mwanzoni kabisa vita vya Urusi na Ukraine ama vita vya Urusi na Marekani, ni wazi kwamba vita hivi vitaondoka na watu.
Ndio.
Hiyo kauli yangu Mwakilembe na tunatembea nayo, vita vitaondoka na watu.
Ni kweli.
Hawa wakina Bojo hawa wakina Boris Johnson aka Bojo, wakina Sleeping Biden hawa ambaye sasa hivi amewekewa vichipu Mwakilembe. Umesikia hiyo Mwakilembe? Boris Johnson amewekewa vichipu mwilini mwake, ana vichumachuma kila kona mpaka mikononi ana vichumachuma. Kumbe nilipatia taarifa, kumbe ndivyo wamempiga vichumachuma. Si umri umeenda.
Amini Biden sasa.
Biden ana vichumachuma, amewekewa vichumachuma. Ana vichuma, maana yeye sasa Biden anaishi kwa remote control. Akiwa anaongea kwenye majukwaa, akimaliza anasahau ametokea kushoto ama ametokea kulia, anasahau. Sasa wakaona bora wamwekee vichuma chuma kidogo ili awe na nguvu kidogo. Sasa Mwakilembe, ukiangalia nilivyosema mwanzo kwamba vita vina utamaduni wa kuondoka na watu. Sasa angalia sasa hivi uongozi, uchaguzi unaofanyika Marekani, watu wengi sana wataondoka pale, wengi sana.
Yeah.
Na kwa nini wanaondoka? Kwa sababu ya approach ambayo Marekani anaitumia dhidi ya Ukraine ni mbovu. Wanamwekea vikwazo Urusi, lakini vikwazo hivyo vinarudia wao wenyewe.
Kweli.
Maana changamoto Mwakilembe hiyo. Sasa Boris Johnson aka Bojo ameharibu mambo. Bojo huyu wa Uingereza, yeye mwisho wa siku ni kwamba ameharibu mambo na sasa hivi yuko pembeni. Yuko pembeni sasa hivi, anaangalia movie kwa TV, anaangalia vitu kwa TV. Lakini mwanzo alikomaa mwanzo kwamba hakuna mazungumzo, ingeni vitani. Wamemponza mwenzao. Wameuponza Umoja wa Ulaya. Wameiponza dunia kwa ujumla. Kwa Mwakilembe hali ndivyo jinsi ilivyo. Na huyu Bojo huyu ambaye ni Boris Johnson, yeye ndo alishiriki kamilifu katika mauaji pia ya wale wajumbe. Unajua Mwakilembe, wanasema historia kwamba mjumbe huwa hauawi.
Ndio.
Mjumbe huwa hauawi.
Hauawi.
Lakini wajumbe wa mwanzo kabisa wakawekewa sumu, wengine huko, wengine wakachapwa risasi. Kwa nini? Eti mazungumzo yasifanyike. Hakuna mazungumzo, mbwai na iwe mbwai. Haya, mbwai imekuwa mbwai, ndio hiyo sasa. Wanalalama na uchumi wao, hakuna gesi, mafuta ya michongo michongo, watoka Saudi Arabia wanatoka na Katari. Unajua sasa hivi wamehamia Mwakilembe, wamehamia Katari. Sasa hivi Katari ndio anauzia nini? Anauzia mafuta na gesi. Wamehamia Saudi Arabia hapa. Sio kuna Mwakilembe. Na Saudi Arabia huyu ndo mfanyabiashara mkubwa wa mafuta na Marekani.
Yeah.
Na ndio maana nani Irani kule wale Waajemi walipotishia kumtandika Saudi Arabia. Marekani imepeleka ndege. Kapeleka ndege za kivita. Ndege ambazo ni mahususi ambazo zina operate Mashariki ya Kati. Amezibeba mpaka kwenye anga la Irani kumtia jamba jamba, kumtia jamba jamba Irani. Hasa mwisho wa siku ni kwamba inakula kwa nani? Inakula kwa nani? Wale Irani maskini jeuri. Kama Venezuela, maskini jeuri, wana mafuta, wanamwogopea nini Marekani?
Hapo sasa.
Wewe una mafuta unamwogopea nini Marekani? Wewe una kama Irani ana wanasayansi wake wa kutosha, wataalamu, wavumbuzi. Hivi Mwakilembe, unajua Irani yeye ana wataalamu wake.
Ndio.
Yaani yule jamaa barabara anajenga mwenyewe, yaani kila kitu anajenga mwenyewe. Sasa anamwogopea nini Marekani? Wale watu wamezoea kuishi kwa vikwazo, anamwogopea nini Marekani? Sasa wajichanganye, sio wajichanganye tu siku moja. Kambi za Marekani zote, kambi za Marekani zote zitapigwa zote, zile kambi zile zitapigwa zote.
Ndio.
Atapiga kambi zote. Kama mbaya iwe mbaya.
Irani sio mchezo.
Nakuhakikishia Urusi hatakubali Irani atapike.
Ndio.
China hatakubali Irani atapike.
Korea Kaskazini.
Korea Kaskazini, ndio maana nakwambia hivi ya kwamba hivi watu wanaona ni vita vipi ambavyo vinaweza vikasababisha vita vya tatu vya dunia. Niliuliza siku moja kwamba je, ni vita vya Ukraine na Urusi? Ni vita vya Marekani na Taiwan na China? Ama ni vita vya Korea Kaskazini na Korea Kusini? Ama ni vita vya Iran na Israel? Ni yupi ambaye unafikiri anaweza kusababisha vita vya tatu vya dunia au bado hayupo? Watu wa mwaka wewe Mpoki, vita bado, vita vinasema hivi vimeshaanza.
Mwakilembe unanipata? Vita vya tatu vimeshaanza.
Ndio.
Watu wengi wanakuwa waelewi, oh, wewe Mpoki, vita ndio hivi hivi, vita ndio vita vya tatu hivi. Hivi tunavyoona hivi, ndio hivi vya tatu hivi, vinaenda hivyo hivyo, vinaenda hivyo hivyo. Tunavyoandika historia tutaanzia huku, tutaanzia huku.
Ehe.
Tutaanzia huku huko Urusi. Tunavyoandika historia vita vya tatu, tutaanzia huko Ukraine, tutaanzia Korea Kaskazini na Kusini, tutaanzia Taiwan na China, tutaanzia Iran na Israeli, tutaanzia huko. Vyote hivyo ni dalili ya vita vya tatu vimeshaanza.
Ndio.
Watu wanakuwa waelewi, bado havijaanza. Anataka mpaka yeye apigwe huku, mtu ambaye yuko na mtumbo huko apigwe na yeye huko, akishapigwa anasema vita vimeanza.
Eh.
Yaani mtu anasubiri kwanza kuona labda Ulaya yote imechafukwa, ndio vita vimeshaanza. Mataifa zaidi ya 30 yako vitani dhidi ya Urusi.
Mhm.
Vita vya kwanza vya dunia, mataifa zaidi ya 27 vilikuwa viko vitani na Ujerumani.
Yeah.
Vita vya pili vya dunia, mataifa zaidi ya 32 yalikuwa vitani na Ujerumani. Vita hivi vya leo, mataifa zaidi ya 30 yako vitani na Urusi. Sasa unasubiri nini?
Mhm.
Unataka nini yani hasa? Kipi ili wewe ujue unataka aone kama kabisa kama dunia nzima imeteketea?
Mhm.
Vita vimeshaanza, unavyoona hamna chakula, hamna, gharama zimepanda za maisha, maisha magumu, mpaka mgao huku kuna mgao wa maji Mwakilembe.
Mm.
Mgao wa maji, mgao. By the way Mwakilembe, tuwape pole wale ndugu zetu waliopata msiba wa ndege kule.
Yeah, ni kweli.
Tuwape pole
Mm. Mm.
na wanafamilia wote, basi Mungu akawatie nguvu
Mm, kweli.
wapate ujasiri wa kuweza kuyavumilia hayo ambayo yametokea, kwa sababu ajali hainaga taarifa.
Mm. Mm. Mhm.
Haya Mungu wanasema yote amepanga Mungu, yeye ndo anayepanga na kupangua.
Yeah. Kweli.
Japo matatizo mengine pia binadamu pia tukapata akili tukajifunze pia vile vile.
Mhm.
Mambo mengine yanafanyika, lakini unaona kabisa hapa, unaona kabisa hapa tungeokoa watu wale watatu wangeokoka pale.
Mm. Yeah.
Lakini mimi ni nani Mwakilembe na wewe tuzungumze haya?
Aha.
Tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Mm.
Sisi wote ni wapenzi watazamaji, wanasema Wakristo njia yetu ni moja, kibaya zaidi ni kutangulia.
Mhm. Yeah. Mhm.
Kwa Mwakilembe ni wazi kwamba ukiangalia mambo yanavyoenda, mambo yanavyoenda ni tofauti kabisa na jinsi tunavyofikiria.
Yeah. Aha.
Marekani amechafukwa na yeye wewe unaweza ukaimagine mtu anatoa ndege apeka anataka eti angalie eti angalie Iran asije akashambulia Saudi Arabia. Mambo ya ovyo.
Amechanganyikiwa huyo.
Kumbe viongozi wamekosa. Sasa hakuna yaani viongozi wa sasa hivi wamekosa ile hekima. Mwenye hekima labda tuseme ni Putin na nani na huyu Xi Jinping.
Erdogan. Ah.
Japo namuona mjinga.
Eh.
Anaokoa mengi.
Eh, kabisa.
Wanamuona mjinga kama oh, Putin na Xi Jinping muoga. Ndio, lakini anaokoa mengi.
Mhm.
Wanasema uoga wa kunguru unamfanya anaishi miaka mingi.
Ndio.
Uoga wa kunguru unamfanya kunguru aishi miaka mingi.
Mingi.
Sio kama hawezi, sio kama hana nguvu, hapana. Mpishe mwanaharamu.
Mhm.
Sasa China akiingia vitani jamani, tutaishije?
Hapo.
Huku wakina mbwa koko huku kushiba ni miguu yake, ni miguu yake mwenyewe huku. Uchumi wenyewe huu wa kuungaunga huu.
Eh.
Uchumi wa Afrika wa kuungaunga manati tunapigana tu kelele, utafikiri tunamiliki vinu vya nyuklia.
Mhm.
Kelele ni kelele kelele tu, ukisikia Mwakilembe, ukiwasikia wanasiasa wetu ni kelele tu.
Eh. Eh.
Hakuna mwanasiasa anayekuja na kitu ambacho yani hamna anayekuja na wazo jipya lenye kujenga, hakuna.
Eh. Eh.
Viongozi wetu ni kelele kelele tu, ime kelele kelele tu kwenye mtandao huko.
Eh.
Kwa lazima kiongozi wa Twitter, lazima
Hapana.
kiongozi wa Instagram.
Mm-mm.
Una kiongozi wa Afrika yuko Twitter, yuko Instagram, yuko TikTok, yuko Telegram. Sasa utapata wapi muda wa kufikiria, wa kutafuta tafiti ndogo ndogo kusaidia wananchi?
Na cha ajabu nakuta na comment mpaka vitu vya ajabu kabisa, sio wasanii wamepigana, sijui wamesemana vibaya, na yeye unakuta comment yake hapo, na ni kiongozi mkubwa tu. Yaani unashangaa
Unakuta kiongozi naye yupo kwenye udaku.
Afrika tuna matatizo gani?
Mwakilembe, unakuta kiongozi naye yupo kwenye udaku.
Kwenye udaku majukumu anafanya saa ngapi? Na sasa hivi kapewa dhamana ya uwaziri.
Ana comment huko. Tena ni waziri mkubwa tu, maana anajibizana na watu huko na nini kwenye udaku udaku.
Eh.
Jamani, viongozi wetu hawa. Sasa unapata muda kufanya tafiti Mwakilembe.
Eh.
Sababu kiongozi lazima ushuke chini.
Aha. Ndio.
Nenda kwenye vijiji huko, maskini ni mkubwa.
Pita huko, andika, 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 angalia vinavyowezekana kusaidia wananchi, wasaidie. Sasa viongozi wetu kila saa wako Instagram, kesi ukaposti, kiongozi asipoposti anaumwa, wakiwa bungeni wanaongea vitu vya jamani, viongozi wetu. Dunia ipo ishabadilika hii. Wale wenzetu kule, wale wenzetu unaona wako si Twitter huko, wanapost sense.
Ndio.
Wanapost sense tu. Wanapost sense, yani kitu akipost kitu inakuwa ni hoja duniani kote.
Ndio.
Wewe Mwakilembe, kwani Putin yuko Twitter?
Hapana.
Hayuko eh? Putin yuko Instagram?
Instagram sijawahi kumuona.
Facebook yuko? Hayuko eh?
Hamna.
Lakini hao wengine.
Si ndio kila siku wako huko.
Wako huko, si ndio? Na wengine sasa, viongozi wengine wakubwa duniani wanaomiliki mitandao ya kijamii hii hawaposti, wao wameajiri watu.
Ndio.
Na akawa inakaa miezi miwili, mwezi mmoja na wanaposti. Viongozi huko unakuta mtu ndio kiongozi ni waziri huku anaposti zaidi ya 2000, kaposti yeye tu. Sasa wewe unafanya kazi saa ngapi? Mwakilembe hao ni mengineyo. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya. Ya Urusi na Ukraine ni mabomu na makombora. Lakini ni wazi kwamba kitabu chao cha ukuu wa Mwafrika kipo sokoni. Afrika chimbuko la ustaarabu duniani.
Sawa sawa.
Watu wakapata kuifahamu historia yao, kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga na maisha ya michongo michongo na maisha ya kuigiza igiza.
Sawa.
Lakini pia Mwakilembe, kitabu pia cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika pia kipo tayari mtaani. Wapige namba 0762 15 50 25 au wapige namba 0787 14 52 65. Mwakilembe, yangu mimi ni hayo kwa leo.
Sawa sawa.
Mengine ni mengineyo.
Sawa.
Uongozi ni utumishi.
Ndio.
Uongozi sio kujilimbikizia mali. Sio kuota kitambi.
Hapana.
Uongozi ni uende katika jamii utatue changamoto ndogo ndogo za watu.
Yeah.
Ndio maana kuwa kiongozi.
Sawa sawa.
Sasa kuwa kiongozi na wewe unakuwa kiongozi unataka utajirike. Kama mtu anataka utajiri kwenye uongozi,